Karibu, tunakutana tena kwenye kona ya vibonzo, huko na mimi Kasidi Fulgence. Leo ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi Machi, tunaenda kuangalia vibonzo vilivyojitokeza katika magazeti ya leo. Basi habari kubwa kwenye vibonzo leo bwana ni kutoka katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu na Nipashe Mwanga wa Jamii. Tukianza na Mtanzania Fikra ya Kinifu, tunakutana na kibonzo cha Wakudata. Wakudata bwana leo alikuwa anatoka zake maeneo, anatembea. Njiani akakutana na mwanadada. Huyu mwanadada sasa baada ya kukutana na Wakudata, Wakudata akamuuliza, unailinda vipi familia yako dhidi ya mbwa malaria? Huyu mwanadada akaonyesha kama kushtuka kidogo, lakini akamjibu sasa jibu lake kwamba nimefuga mbwa mkali, na nyuma ya huyu mwanadada amebeba mtoto. Sasa yule mtoto na yeye anashangaa kusikia mama yake amefuga mbwa kwa ajili ya kumkinga yeye dhidi ya mbwa wa malaria. Wakudata akamuuliza sasa huyu dada, huyo mbwa wa nini? Dada akamjibu, analinda familia. Sasa huyu mtoto huku nyuma anazidi kustaajabu mama yake anachokijibu kwamba hivi kweli mama unafuga mbwa kwa ajili ya kunikinga mimi dhidi ya mbwa malaria? Hicho ndio kibonzo cha Wakudata siku ya leo na kinapatikana kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Na kwa upande wa Nipashe Mwanga wa Jamii, kibonzo tunachokutana nacho ni hiki cha Kabwela. Kabwela na yeye yuko maeneo ya kujivinjari, kakutana na mrembo hapa, naona nywele zake kazisuka rasta kama mnavyojua tena wanawake namna ambavyo wanajiremba wakiwa kwenye maeneo kama haya. Na katika mazungumzo yao huyu mwanadada anamwambia Kabwela, tena mimi ukinioa sina gharama, muhimu ni upendo tu. Ndivyo anavyomwambia sasa Kabwela. Kabwela anaonekana kuvutiwa sana na haya maneno ya udada, lakini alichomuuliza Kabwela udada ni hivi, ndio unakula na kuvaa? Yaani mimi nikikupenda tu wewe basi inatosha. Kwa hiyo unakula huo upendo na kuvaa. Ndivyo anavyozungumza Kabwela katika kibonzo cha siku ya leo, ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi Machi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikushukuru sana wewe ambaye pia ni mpenzi wa vibonzo, pia naamini utakuwa umefurahi sana. Nikutakia wakati mwema. Tutakutana tena kesho katika vibonzo vya magazeti mengine.